Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunamshikilia mwanamume mmoja ambaye anaitwa Said Mfaume, umri wake ni miaka 32, kazi yake ni mtaalamu wa teknolojia ya mawasiliano yani IT, mkazi wa Arusha. Bwana huyu anashikiliwa kwa kosa la kumjeruhi mpenzi wake kwa kumchoma na kisu sehemu mbalimbali za mwili wake, kisha na yeye kujaribu kujiua kwa kujichoma na kisu tumboni baada ya kuamini kuwa kitendo alichomfanyia mpenzi wake kwa kumchoma na visu kilikuwa kimepelekea umauti wake. Kwa hiyo naye akaamua kujijeruhi kwa kisu kwa lengo la kujiua. Tukio hilo lilitokea tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu. Ilikuwa ni muda wa saa 2 za asubuhi katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Citizen Lodge iliyopo eneo la Pasiansi wilayani Ilemela, ambapo mwanamke huyo anayeitwa Faudhia Juma, umri wake ni miaka 24, mfanyabiashara na mkazi wa Singida, akiwa na mpenzi wake katika nyumba hiyo ya kulala wageni, alichomwa na kisu sehemu mbalimbali za mwili wake na mwanamume huyo ambaye anaitwa Said Mfaume baada ya kuzuka ugomvi wa kimahusiano uliotokana na binti huyo Faudhia kukataa kuolewa na mwanamume huyo. Kwamba hapo awali mwanamume anaitwa Said Mfaume alikuwa na mawasiliano na mama mzazi wa binti huyo Faudhia Juma, ambaye mama wa mwanamke huyo anaitwa Mwanahamisi Juma, miaka 49, mkazi wa Singida. Na katika mawasiliano yao hayo alikuwa amekwisha toa posa kwa ajili ya kumuoa binti yake huyo. Hata hivyo, binti huyo Faudhia hakuwa ameridhia kuolewa na bwana Saidi. Hivyo alitoweka hapo nyumbani Singida akiwa ameeleza kwamba anatoka hapo nyumbani kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi maeneo mbalimbali katika nchi yetu kwa lengo la kujikimu kimaisha. Kitendo hicho hakikumfurahisha huyo mpenzi wake, ambaye baada ya kuona huyo mpenzi wake kamtoroka, aliamua kufanya ufuatiliaji wake, na kwa kutilia maanani kwamba mwanamume huyo pia ana utaalamu katika swala mambo haya ya IT, aliamua kufanya ufuatiliaji kwa kutumia simu yake ya mkononi na kuweza kujua kwamba mwanamke huyo alikuwa anapatikana katika mkoa wa Mwanza. Hivyo mwanamume huyo alifika katika mkoa wa Mwanza kisha kumuita mwanamke huyo katika nyumba hiyo ya kulala wageni. Katika mazungumzo ambayo waliyafanya usiku kucha hawakuelewana. Ndipo siku hiyo alfajiri, majira ya saa 2 za asubuhi, wahudumu kwenye hiyo nyumba ya kulala wageni walianza kusikia kelele, na walipokwenda kufungua mlango walimkuta tayari mwanamke huyo akiwa amejeruhiwa vibaya sehemu mbalimbali za mwili wake. Na walivyochunguza zaidi wakagundua na yule mwanamume aliyekuwa amefanya kitendo hicho naye alikuwa na jeraha kubwa tumboni na huku utumbo ulikuwa unaning'inia. Taarifa zilifika katika kituo cha polisi mara moja na hatua zikaweza kuchukuliwa. Katika hatua ambazo zilichukuliwa, jeshi la polisi walifika kwenye eneo hilo mara moja na kuwapata hao majeruhi wote ambao walikuwa katika hali mbaya. Kisha waliwapeleka katika hospitali ya Sekou Toure ambapo wameendelea kupata matibabu, ingawa bado hali zao si za kuridhisha sana. Lakini huyo mwanamume kufuatia tukio hilo anaendelea kutibiwa katika hiyo hospitali ya Sekou Toure huku akiwa chini ya ulinzi kwa kitendo hicho alichokifanya cha kumjeruhi huyo mpenzi wake pamoja na yeye mwenyewe kujaribu kujiua. Kwenye eneo la tukio, kisu kilichotumika kwa ajili ya kufanya matukio hayo yote kiliweza kupatikana, lakini pia alipopekuliwa katika begi lake, huyo mwanamume aliweza kukutwa akiwa Na sumu ambaye aliweka kwenye begi lake na maji, sumu ya kuulia panya ambayo na yenyewe imechukuliwa pamoja na nguo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea na huyu mtuhumiwa ataweza kufikishwa mahakamani mara tutakapokuwa tumekamilisha kila kitu katika upelelezi wetu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.